Unaweza kuwa na bidii ya kazi lakini usifanikiwe mpaka uwe mtu wa maombi ya vita. Biblia inasema kitabu cha Luka sura ya 5 mstari wa 5. Wakati ambapo Yesu Kristo amefika mahali fulani ambapo hao wavuvi wamehangaika na uvuaji wa samaki hawakupata kitu. Tena wanasema, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha lakini hatujapata kitu. Wakasema, ila kwa neno lako nitazishusha nyavu. Maana yake kumbe hata kama biashara yako imeshindikana, huoni faida, lakini kwa neno la Yesu unaweza kupata faida. Kwa neno la Yesu unaweza kupata matokeo mazuri. Lakini sasa anasema tumefanya kazi ya kuchosha. Petro ni kati ya majitu mazoefu ya uvuvi, lakini katika ule uzoefu wa uvuvi wao Biblia inasema, wanasema hatujapata kitu. Maana yake kwa uzoefu wa biashara yetu, kwa uzoefu wa kazi yetu, tumefika mahali hatujapata kitu. Lakini sio hivyo tu, tumejitahidi, tumefanya kazi ya kuchosha. Kumbe unaweza ukafanya kazi ya kuchosha bila Mungu, unaweza usipate kitu. Ndio maana kuna siri kubwa sana kwa habari ya maombi ya kazi za mikono. Maana kuna vita vikubwa sana kwenye kazi za mikono ya watu. Kuna vita vikubwa sana. Nasema kuna vita vikubwa sana ambapo inahitaji maombi. Wanafikiri ni kawaida kawaida tu, kuna vita. Ndio maana nakwambia kuna vita vikubwa sana kwenye eneo la uchumi, kwenye eneo la kazi za mikono yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa inahitaji sana maombi ya vita. Kunyang'anyana na adui shetani inahitaji maombi. Hata hii ambayo nilikuwa nimezungumza jana kwa habari ya kazi za mikono, nikatoa mfano kwa habari ya ufugaji. Hata huo ufugaji nataka nikwambie, wala usiukimbilie kama sio mtu wa maombi. Utapoteza hela yako bure. Ni kazi, sio kazi rahisi. Huyu anasema tumefanya kazi ya kuchosha hatukupata kitu. Bwana asifiwe sana. Maana kuna Wakristo wengi mnafanya kazi kwa bidii sana, lakini mmesahau maombi. Na mbaya zaidi, mnafanya kazi kwa bidii mkifanya kazi pamoja na wapagani, pamoja na watu wasiomjua Mungu. Hao watu pengine kwenye biashara hiyo wameenda kwa waganga wa kienyeji, pengine wametoa na makafara, pengine tayari kuna majini na misukule yako pale kwa ajili ya hiyo biashara. Wewe ndio umepakana nao kwenye biashara hiyo. Nataka nikwambie, kama huna maombi ya vita hutauza. Lazima kama wenzako wamekwenda kwenye ulimwengu wa roho, na wewe nenda kwenye ulimwengu wa roho. Kama wenzako wamekwenda kwenye ulimwengu wa roho kwa njia ya waganga wa kienyeji, wewe nenda kwenye ulimwengu wa roho kwa njia ya jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio watu wengi wanafeli sana hilo eneo. Mchungaji, mimi nafanya biashara lakini sioni matokeo. Utaonaje matokeo wakati unakwepa vita? Utaonaje matokeo wakati huna maombi? Utaonaje matokeo wakati hata kile unachokipata hata kukitolea fungu la 10 utoi? Mtu mmoja nikamuuliza, tena yeye alikuwa mpendwa tu, nikakuta kuku amekufa. Akaniambia mimi ambao wamekufa kuku. Nikamuuliza swali, trip ya kwanza wale kuku uliwatolea fungu la 10, ulimtolea Mungu malimbuko? Akaniambia yule mama, hapo ndio kwenye tatizo baba askofu. Kwa hiyo hutoagi. Sasa unataka ulinzi wa Mungu wapi? Mbona wale wakienda kwa waganga wa kienyeji mbona huwa wanatoa? Bwana asifiwe sana. Najua kuna mtu hajanielewa hapa, lakini nataka nirudie tena kwa kusisitiza. Jitahidi sana kazi za mikono yako ambatanisha na maombi. Amen. Amen.